Wamama tumesahau wajibu wetu. Wamama yani unakuta mama toka aondoke asubuhi asubuhi nyumbani anarudi saa 2 za usiku. Mama hajui mtoto amekula nini. Mama hajui mme amemwachaje nyumbani. Na yule mtoto anayemwacha nyumbani anamwacha na mtoto, yani mtoto wa miaka 2 anaachwa na dada mtoto wa miaka 5 ndio amwangalie mtoto. Kweli wamama tutafika? Wamama tunaelewana? Wajibu wetu tumesahau. Wamama tunadili na vikoba. Mama ametoka asubuhi, ameenda kwenye kikoba, amerudi, ameenda kwenye biashara, akirudi nyumbani saa 6 usiku unakuta watoto huku amefanyiwa vitendo vya ukatili, lakini mama hajui. Kwa hiyo wamama wenzangu, tusimame kama tunavyosema kina mama ni jeshi kubwa. Tunafeli wapi kina mama? Tuangalie watoto wetu, tulee familia zetu, tusisahau wajibu wetu.
Kuna tabia moja huku, mzazi huku, baadhi yao, lakini sio wote, baadhi yao, sio wote, wanawaozesha watoto wadogo. Tunaelewana? Naposema watoto wadogo nadhani mnajua, na mlioko kwenye ndoa mnafahamu ndoa ina changamoto kubwa sana. Tunaelewana? Sio kila siku mtakuwa mnacheka, kuna mikwaruzano ya hapa na pale. Sasa watoto wadogo wanaingia kwenye masuala ya ndoa wakiwa wana ufahamu. Mwisho wa siku sometime wanashinikizwa na wazazi. Naelewana? Mtoto unakuta bado yuko masomoni. Wewe mzazi unafuatwa na jirani, bane, tuna ng'ombe hapa, tunataka tukuletee ng'ombe hapa. Tuna kijana wetu anataka mwe binti yako. Na wewe mzazi kweli bila kufikiria kwamba huyu unamharibia maisha yake ya kesho, unakubali kuchukua ng'ombe wanane hao. Hivi je, kweli ni sahihi hiyo? Ni sahihi? Bado haitoshi, ukishachukua ng'ombe wanane hao, mtoto labda amepigwa huko, anafanywa ukatili, akirudi nyumbani bado mnawafukuza tena. Sisi ni mashahidi kituoni hapo, wanakuja hapo. Binti anakuja analalamika, bana, nafanywa hivi na hivi hivi na hivi, mimi naomba kuachana na mume wangu sijui nini. Naambia basi nenda mahakamani basi. Nenda kwa mheshimiwa hakimu, mpewe talaka, muachane. Naambia ukirudi nyumbani tena mzazi ananifukuza jamani. Ndio tunaishi hivyo kweli jamani? Hiyo ni sahihi? Yaani binti anapigwa anakuja amechakaa kweli kweli hapo. Mimi basi nenda nyumbani basi, namfungulia na kesa, mimi basi rudi nyumbani ukapumzike. Naelewana? Wakati tunashughulikia hii swala lako, anamwambia mimi nyumbani siwezi kwenda. Nikifika nyumbani kaka zangu wananifukuza, baba zangu wananifukuza jamani. Hivi ukimwonyesha binti unakuwa kama vile umemuuza. Eti ni kweli jamani? Yaani tusiwafanyie ukatili kama huo. Yaani mzazi unamwozesha binti inaonekana kama vile labda umemuuza, hutaki tena arudi nyumbani. Mimi mwenyewe na mabinti zangu ninao, lakini siwezi kukubali jambo kama hilo. Kama ameolewa nyumbani atarudi kuja kusalimia, kama amefanyiwa ukatili kule nyumbani atarudi. Tunaelewana jamani? Sio binti wewe umeshachukua ng'ombe hutaki arudi. Kweli ndio utaratibu huo kweli jamani?